Kumekuwa na sababu nyingi sana zikitajwa kuhusiana na Anjella kuweza kuondoka Konde Gang. Kuna watu ambao wakisema kwamba Harmonize aliweza kumpachika mimba amini kwamba Anjella, that's why Harmonize kutokana na ile aibu akaamua kuweza kuvunja naye mkataba. Lakini kuna wengine akisema kwamba Anjella amekuwa ni mtovu wa nidhamu, aimbi siku hizi, akiambiwa atoe ngoma amekuwa basi akikataa, vitu kama hivyo. Lakini sasa ukweli wote ambapo Anjella ameweza kuzungumza ni siku ya jana wakati akifanyia mahojiano haswa katika kipindi cha The Switch kutoka Wasafi FM. Sasa kuna vitu vingi ambavyo Anjella ameweza kuzungumzia, pengine itakuwa ni majibu kwa wale wote ambao wamekuwa wakijiuliza haswa nini sababu ambayo imepelekea Anjella kuweza kuachana na Konde Gang. Sasa moja kati ya kitu ambacho yeye ameweza kuzungumzia hasa kuhusiana na mkataba wake na Konde Gang, kwa nini uliweza kuvunjika? Kitu ambacho yeye alisema kwamba mkataba wa Konde Gang pamoja na yeye Anjella ni kuhusiana na yeye kuumwa, yani kwamba wakati ambapo anaumwa basi kuna vitu ambavyo management yake ilikuwa inahitaji aweze kufanya. Sasa kuna kutokana na ugonjwa, tunafahamu kwamba Anjella ni mtu ambaye anasumbuliwa sana na mguu. Kwa hiyo wakati ule ambapo uongozi ulikuwa unamhitaji kuweza kutoa album, kuandaa album, yeye akawa yupo katika mauguzi ya ugonjwa. That's why ikawa ni ngumu sana yeye kuweza kutimiza hilo hitaji la uongozi, ikapelekea uongozi kuona kwamba labda pengine ni utovu wa nidhamu, wakaamua kuweza kuvunja mkataba. Moja kati ya kitu ambacho kilichosababisha yeye Anjella kuweza mkataba wake na Konde Gang kuweza kuishia hapo, na ndio kitu ambacho watu wengi walikuwa wakizania kwamba why Anjella aweze kuondoka Konde Gang. Tunaamini kwamba Harmonize aliamua kumsaidia. Kwa nini imekuwa ghafla kuweza kuondoka kwa Anjella pale Konde Gang? Pengine hii ndio moja kati ya sababu ambayo ilipelekea Anjella kuweza kuvunja mkataba ama Harmonize ama uongozi wa Konde Gang kuweza kuvunjia mkataba Anjella. Yes, lakini kuna kitu kingine ambacho aliweza kuzungumzia haswa yeye, nini ambacho kilipelekea Harmonize kushindwa kuweza kumtibia. Of course akaulizwa kuhusiana na gharama za matibabu, ambapo yeye kama yeye Anjella pamoja na uongozi tunafahamu kwamba Harmonize alimwahidi kwamba atamsaidia kuweza kumtibia mguu wake, akaweka ukweli wote ama alizungumzia haswa kwa baba yake Anjella na familia yake kwa ujumla kwamba atakuja kumsaidia Anjella, na watu walimpongeza sana Harmonize kufuatia na kipaji ambacho Anjella ako nacho, yani kipaji alichonacho. Kwa hiyo sasa ikawa ni ngumu sana kwa Harmonize kuweza kutimiza hitaji hilo, na kuna story ambayo zilikuwa za nyepesi nyepesi, ni kwamba kuna mtu alijitokeza kuweza kumsaidia kumtibia Anjella, kitu ambacho kilikuwa ni kinyume sana na Harmonize. Harmonize hakutaka jambo hilo liweze kukamilika. Sasa swali likaulizwa ni kwamba gharama ambazo zitaweza kutibu ugonjwa wake ambao unamsumbua hasa katika mguu wake ni kama thamani ya shilingi ngapi? Sasa majibu ya Anjella yalikuwa hivi. Yeye anasema kwamba gharama za matibabu yake nchini India, kwa sababu process zote lazima zifanyike katika moja ya nchi ambayo ina matabibu bora kabisa India. Amesema kwamba gharama ni zaidi ya milioni 100, yani kuweza kutibika mguu wake basi takriban milioni 100 ziweze kutumika kuweza yeye kuweza kutibika, haswa kuhusiana na tatizo ambalo amekuwa nalo, tatizo la muda mrefu zaidi ambalo limekuwa likimsumbua sana Anjella. Lakini pia kitu kingine ambacho aliulizwa haswa yeye kuhusiana na pale Konde Gang ni kwamba uhusiano wake yeye na nje ya wasanii wa Konde Gang uko vipi? Sasa kitu ambacho yeye alizungumzia ni kwamba kuna kitu ambacho Harmonize anacho, yani kwamba ukimfollow mtu ambaye hayupo naye sawa, unakosa naye. Ndio kitu ambacho yeye alikifanya, yani Anjella pengine labda kuna kitu ambacho alikifanya, that's why akaamua kuzungumza hiyo kwamba Harmonize ana kitu ambacho ukimfollow mtu ambaye amekosana naye yeye, yani Harmonize amekosana na huyo mtu, basi waga na yeye pia ana mind kwa nini umemfollow, vitu kama hivyo. Watu ambao wapo katika lebo nadhani kwamba wanaelewa haswa viongozi wao wakiwa na utofauti na viongozi wengine. Lakini pia tushai kuona kwa Kajala izungumzia hiyo pia kusema kwamba yeye kuchat na Diamond ilipelekea basi vurugu kubwa sana haswa kwa Danzel Trainer ambaye amekuwa swaiba wake sana Harmonize. Lakini pia kuna kitu ambacho ameweza kuzungumzia haswa yeye Anjella ni kuhusiana na wakati ambapo yuko Konde Gang. Kitu gani ambacho anakumbuka haswa ama pesa gani ambayo kubwa kupata pale Konde Gang, kitu ambacho kimeweza kuacha maswali mengi sana. Ni pesa gani ambayo Anjella ameweza kuipata akiwa Konde Gang, pesa kubwa sana. Kitu ambacho Anjella yeye ameweza kufunguka kuhusiana na kiasi cha pesa kikubwa alichowahi kulipwa akiwa Konde Gang ni milioni 3, sorry, so milioni 300, ni milioni 3 kwa papo hapo. Yani alikabidhiwa bwana Anjella kiasi chako hichi hapa milioni 3. Hiyo ndio pesa kubwa ambapo Anjella aliweza kuipata wakati akiwa Konde Gang, na pesa ambayo ni kubwa kwake kuweza kulipwa pale Konde Gang. Sasa imagine kwamba kuna magoma ambayo Anjella ameimba, ameingiza a lot of money, lakini yeye mwenyewe anakuambia kwamba pesa ambayo yeye ameweza kuingiza kubwa zaidi pale Konde Gang ni milioni 3. Sasa hiyo utaikompare vipi kwamba imekuwaje mpaka yeye Anjella kuweza kulipwa kiasi hicho? Why not asilipwe zaidi ya pesa hiyo? Kwa sababu pesa ambayo yani kazi ambazo amekuwa akizifanya zimeingiza, yani zinaonekana kama zimeingiza mkwanja mrefu na shows, vitu kama hivyo, lakini inaonekana kwamba pesa ambayo yeye Anjella ameweza kulipwa ni milioni 3 tu, na ndio pesa kubwa zaidi. Lakini kuna kingine ambacho Anjella amekizungumzia haswa ni kuhusiana na yeye sasa hivi nini ambacho anatarajia hasa kuweza kuwafurahisha mashabiki zake, lakini pia amesema kwamba kwa sasa hivi yeye ni mjamzito, ana mimba miezi 7, kwa hiyo atasubiri mpaka ajifungue then atakuja kuendelea na pale ambapo alipoishia. Yani ni kwamba Anjella mwenyewe ameweka wazi kwamba yuko katika, yani in short kwamba ana mahusiano yamepelekea yeye katika hayo mahusiano kuweza kupata ujauzito, na sasa hivi katika ujauzito wake ana miezi 7. Of course ukimwangalia Anjella, kwa watu ambao wana ujuzi sana kumtambua mtu mwenye ujauzito, ni muonekano wake sana, amenenepa sana. Kwa hiyo hiyo imepelekea pia kuweza kuonekana kwamba ni kweli huyu Anjella ana ujauzito. Of course kuna vitu vingi sana Anjella ameweza kuzungumzia by the way, lakini kuna hivi vichache ambavyo mimi nimekuletea wewe mwana familia ya Top Level, lakini pia shabiki kindakindaki wa Top Mastori, uweze kufahamu walau kwa undani zaidi kuhusiana na nini ambacho kimepelekea Anjella kuweza kuondoka kunako Konde Gang, na anavyosema kwa sasa hivi amemfollow Diamond Platnumz, lakini pia kuna ngoma mpya anakuja kuifanya na ZUCHU. Kwa hiyo watu wakae tayari kuweza kuipokea ngoma yake mpya pamoja na ZUCHU, na imekuwa ni tofauti kabisa kwa sababu tangu atoke Konde Gang amekuwa karibu sana na WCB, nikimaanisha kwamba huku kunako upande wa pili ambako kunaonekana kabisa kuna tofauti baina ya huku, nikimaanisha side ya Konde Gang na side ya WCB Wasafi. Tumeona katika track akiimba na kina ZUCHU, kina Nandy na wasanii wengineo, track ambayo inahusiana na mambo ambayo Mama Samia ameweza kuwafanya. Lakini pia tumeona sasa hivi mwenyewe ameannounce kwamba anataka kufanya kazi na ZUCHU na ZUCHU ame accept hiyo. Kwa hiyo ni hizo story ambazo nimekuletea. Mimi naitwa African Voice na hapa ni Top Mastori kutokea hapa Top Level. Sina ziada, I'm signing out, bye bye.